Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba mwongozo wangu kwa kanuni ya 76, lakini najielekeza kanuni ya 52 1 lakini vile vile na 4 ambapo inahusu kujibiwa maswali kikamilifu pale ambapo tunaleta maswali. Asubuhi nilikuwa na swali namba 332 ambapo swali langu lilitaka kujua kiasi ambacho mifuko ya hifadhi imewekeza kwa mantiki ya kila mfuko na faida na hasara ya uwekezaji huo. Mheshimiwa Naibu Waziri wakati ananijibu ametaja vizuri kabisa kiasi ambacho kimewekezwa na mifuko mbalimbali ambayo ni trilioni 14.04, lakini ilipokuja faida na hasara amezungumza maneno tu, na huwezi kuwekeza fedha afu kajibu maneno. Sasa haya maswali tunawapelekea muda mrefu sana, na mimi ninaamini wana majibu, lakini vile vile swali la nyongeza vile vile halikujibiwa. Sasa Mheshimiwa, ninaomba mwongozo wako, unaweza ukaenda kurejea Hansard vile vile, ili basi kama utaridhika kwa kanuni ya 52(4) utoe maelekezo ili haya majibu yajibiwe vizuri, kwa sababu ni fedha za watumishi wa nchi hii. Kwa wana haki ya kujua uwekezaji wao unalipa vipi na kwa tija ipi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo katika hiyo nani.
Mheshimiwa Halima, hebu soma kanuni 52(4) inasema nini? Umesema una quote 52(4) inasema nini?
52(1) inasema, nimesema 52(1) na 4.
Umesema 4.
Naomba unisikilize vizuri Mheshimiwa Naibu Spika. Nimesema 52(1) kuhusiana na swali kujibiwa kikamilifu. 52(4) ni mamlaka yako wewe sasa, busara yako itakapokutuma ukisikiliza swali ukapata jibu.
Hakuna 52(4) Mheshimiwa ni kuna 53(4), sio 52(4). Tizama kanuni yako vizuri.
52(1) na 4, kanuni hii hapa.
1 na 2.
Kanuni mpya bosi wangu, mimi nimepewa hiyo. Maswali kujibiwa kamilifu 52(1) au nikusomee na 4. Hii ni kanuni ambayo mimi nimepewa. Sasa kama kanuni ya mjumbe inakuwa tofauti na kanuni ya bosi itakuwa hatari sana. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Halima, unajua kaa chini, amecha samani, kaa chini.
Samahani, 53(1) na 4.
Kaa chini. Maana mmecheka hapa na mkasema kanuni mpya. Mmekifanya kiti kama hapa kina matatizo. Nimekuambia hakuna 52(4). Hizi kanuni sisi tunalala nazo. Na ukasema ipo kwenye kanuni 52(4), kanuni mpya ambaye hakuna. Sasa unanyanyuka ndio kutuambia hakuna.
Mheshimiwa, kanuni ya 53(1) na 4.
Kaa chini, kaa chini.
Kiti chako kinatokea kitumie tu busara Mheshimiwa Naibu Spika.
Kaa chini. Mheshimiwa Halima akajichanganya na kanuni. Lakini pamoja na hayo anaweza kuwa na swali la msingi sababu anataka majibu yake hakuridhika nayo. Lakini kanuni zetu ziko wazi. Pale ambapo hujaridhika, kiti kinaweza kutoa mwongozo kwa jibu lijibiwe tena, au wewe unaweza kupeleka malalamiko yako kwa katibu na ukapewa mwongozo na katibu wa Bunge. Kuhusu mwongozo wa Mheshimiwa
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.